Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa majina naitwa Heri Kauki, ninatokea kampuni ya uwakili ya Chepron Attorneys. Itakumbukwa wiki 3 zilizopita tulifungua kesi dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo ambaye tulimburuza mahakamani kwa kuvunja mkataba wa pambano, na kesi hiyo ilipangwa kwa Mheshimiwa Hakimu Msumi ambayo ilikuwa imepangwa kimsingi tarehe 13 saa 3 asubuhi kwa ajili ya kutajwa kuona kama Bwana Mwakinyo amepokea wito wa mahakama ili aweze kujibu madai yake kwa mujibu wa sheria. Tulifika mbele ya mahakama na tukaiarifu mahakama kwamba wito huo tulipata na tukauwasilisha kule Tanga kwa court process server au mpeleka wito kwa lugha ya Kiswahili, ambaye alifanya kazi nzuri sana. Alimpelekea wito Bwana Mwakinyo, Bwana Mwakinyo akaugomea, ikambidi kisheria aubandike kwenye geti la nyumba anayoishi Bwana Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Bwana Mwakinyo taarifa ya kwamba leo kulikuwa na mahakama anayo, lakini kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe hakufika mahakamani wala mwakilishi wake. Hivyo tumeiomba mahakama tena, kwa kuwa Mwakinyo ni mtu maarufu, taarifa hii itangazwe kwenye gazeti, na mahakama ilitukubalia ombi letu. Taarifa hii itatangazwa kwenye gazeti la Mwananchi na kesi hii itafika tena kusikilizwa, kutajwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Msumi tarehe 20 mwezi wa 11 saa 3 asubuhi. Ni hayo tu.
Pengine so far nini hasa kinaleta ukakasi kutafuta namna bora ya kusuluhisha kati ya kile ambacho kinaendelea kati ya Puff Promotion na Hassan Mwakinyo?
Ni mapema sana kulizungumzia hilo kuhusu suluhu, kwa sababu kwenye kesi kuna hatua za usuluhishi. Pale ambapo Bwana Mwakinyo atatii amri ya mahakama na kufika. Tukimaliza hatua hizi za awali tutaenda kwenye hatua ya usuluhishi, then pale ndo itakaweza kufanyika, lakini hiyo haizuii watu kusuluhishana hata nje ya mahakama.
Kisheria, labda turudi kwenye upande wa sheria, ikitokea tena tarehe ambayo umeipanga tarehe 20 Mwakinyo akashindwa kuripoti, nini hasa kitafuata?
Asipokuja sasa tutaomba sisi kuendelea na kesi yetu, kwa sababu kuto kufika mahakamani hakusimamishi shauri. Tutaendelea na hatua zinazofuata kwenye shauri, then mahakama itakuja kutoa maamuzi. Changamoto anazozipitia mteja wangu ni kubwa sana, ambazo haziwezi kupimika kwenye kiwango cha pesa. Kwa kuwa itakumbukwa bondia Mwakinyo alizungumza, singependa sana kuzungumza haya mambo kwa sababu kwa sasa yako mahakamani, lakini moja ya kitu ambacho mteja wangu anakilalamikia ni hicho kuchafuliwa jina lake ambalo limempelekea yeye kuto kupata kazi kwa mujibu wa taratibu ya shughuli anazozifanya yeye mteja wangu.
Na nini hasa Mwakinyo anadai kutoka kwa Puff Promotion?
Mwakinyo alidai kwamba Puff Promotion ni watu wababaishaji, hawalipi mabondia, ni watu wababaishaji tu, wapo kubabaisha babaishia Tanzania ya ndondi. Kwa hiyo hakupenda kufanya kazi nao. Sasa ndo maana mteja wangu alitupa maelekezo tuende mahakamani ili hayo yaweze kudhibitika. Yakidhibitika mteja wangu atakubali. Akishindwa kuadhibitisha pia sheria zipo zitachukua mkondo wake. Kwa sasa siwezi nikajua kesi itachukua muda gani, kwa sababu kila kesi inaendeshwa kwa mazingira yake. Yeah. Na kwa sasa kwa sababu hatujafika kwenye kongamano la awali kuweza tunaita kupanga speed track, hatujafika huko. Kwa hiyo sasa nitakuwa ni mapema sana mimi kuyazungumzia hayo kwamba kesi itachukua muda gani. Sasa hivi sheria zetu ziko vizuri sana. Kwa mfano ushahidi siku hizi unachukuliwa kwa njia ya maandishi, kwa hiyo inarahisisha muda wa mahakama na wadawa pia kiuchumi wanakuwa wanarahisishwa. Kwa hiyo mimi nafikiri hatua hizo sasa kwa sasa bado ni mapema sana kuzizungumzia. Hivyo basi ni kushauri ndugu mtangazaji na hata watazamaji, mlipe ile jambo muda kidogo ili mahakama iweze kufanya kazi yake.
Nakushukuru sana. Kwenye swala la mkataba sio tu hata mabondia, hata mikataba mingine ya kawaida. Ukishaingia mkataba una wajibu na haki zako. Kwa hiyo lazima ulinde vyote viwili. Ulinde wajibu ambao ulioko kimkataba kwako na ulinde na haki zako zilindwe. Ndio maana kukawepo na makubaliano. Hivyo basi nawashauri mabondia, wachezaji, waimbaji wanavyoingia mkataba wajaribu kusoma na kuuelewa. Kama hawajaelewa isiwe rahisi wao kuingia mkataba. Ukishaingia mkataba ina maana kwamba umejifunga.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.